Mkewe aliye naye sasa hivi, wakati anamuoa alimkuta akiwa Muislamu, akambadili dini akawa Mkristo. Alafu yeye leo kabadili dini kuwa Muislamu. Kutoka kumbadili dini yeye kuwa Mkristo na wewe leo umekuwa Muislamu, natamani kujua stories zinaendeleaje huko nyumbani, yani nini kinaenda kuwa sasa? Wewe ndio niambie.
Nuru ya Dini Yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana kwenye kipindi hiki maalum kabisa ambacho imebidi kifanyike kwa tukio maalum au muhimu lililotokea baada ya swala ya Ijumaa leo tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Mimi naitwa Ezden Jumanne, ndugu yangu nilikaa naye hapa anakwenda kwa jina la Deogratias Bonaventura Munishi, wengi mnamfahamu kama Dida. Ni mchezaji wa mpira ambaye kwa nafasi ya goalkeeper amecheza timu kadhaa na sasa yuko kwenye timu fulani. Hili nitamwachia yeye mwenyewe afanye utambulisho wake maalum kabisa. Tuambie pia timu ulizocheza na timu unayocheza sasa hivi, afu nitawaambia nini tunataka tuzungumze leo.
Kwa sasa nachezea timu ya Geita Gold. Lakini nimepata fursa ya kuchezea timu mbalimbali katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nilipata fursa ya kuchezea Yanga, Simba, Azamu, Mtibwa, Namungo na kadhalika. Na nje ya nchi nadhani nisha kuchezea Oman, timu moja inaitwa Al Ittihad.
Mashallah, that's nice. Sawa sawa. Sasa unajua katika mambo mengi ambayo huwa yanafanya watu wabadili dini tulivyozoea, wengi ndoa huwa ni kitu kimojawapo, na kwenye hili kuna kitu kama hicho kimejidhihirisha pia. Na nasema hayo kwa sababu ndugu yangu leo amekuwa Muislamu, ameingia katika safari ya Uislamu, na nikaona kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo huenda hatufahamu, labda itakuwa vizuri tukisikia kutoka kwake, vinaweza kutuhamasisha kitu fulani na vikatufundisha kitu fulani. Tumesikia wanawake sana wengi huwa mara nyingi wanabadili dini kwa sababu ya kufuata wanaume, sawa eh? Na ndugu yangu hapa kwanza ilikuwa hivyo, mkewe aliye naye sasa hivi kabla haja, yani wakati anamuoa alimkuta akiwa Muislamu, akambadili dini akawa Mkristo. Alafu yeye leo kabadili dini kuwa Muislamu. Sasa hebu kwanza hapa pakoje? Kutoka kumbadili dini yeye kuwa Mkristo na wewe leo umekuwa Muislamu, natamani kujua stories zinaendeleaje huko nyumbani, yani nini kinaenda kuwa sasa? Wewe ndio niambie.
Mimi na imani kama mume, nguzo ya familia, inabidi pia tena nichukue nafasi hii kuweza kumpa taarifa mwenzangu kuhusu jambo hili, na pia niweze kumshawishi naye pia akaja katika swala la Uislamu, kwa sababu mimi ninaamini kila kitu kina mpangilio wake na muda wake. Kwa hiyo huenda Mwenyezi Mungu pia alifanya vile nimtoe katika Uislamu kuja kwenye Ukristo pate kujifunza mengi. Na leo hii sasa mimi nimetoka kwenye Ukristo na kwenda kwenye Uislamu. Kwa hiyo nimeshajifunza mengi kwenye Ukristo, nimeshayaona ni jinsi gani alivyo. Kwa hiyo nikaona sasa hebu ngoja niende kwenye swala la Uislamu, kwa sababu ningesema niende katika swala la Uislamu wakati niko na mwenzangu nikaonekana nimemfuata mke, abadilisha dini kwa sababu ya mwanamke. Lakini haikuwa hivyo, ilikuwa ni imani yangu na kuamini kwangu. Kwanza ni silimu mimi mwenyewe, inaonekana kwamba nipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nipo kwa ajili ya kuiamini dini ya Kiislamu, alafu then sasa ndio niweze kuhamia kwenye familia yangu kuweza kuwashawishi nao kuja huku katika dini ya Kiislamu.
Kitu kizuri sana kaka, na nimependa hapo umesema kwamba unaona unahisi kabisa kwamba huenda ni Mwenyezi Mungu alipanga iwe hivyo ili wewe uweze kujifunza kitu na baadaye sasa uweze kuingia na kumuingiza yeye. Naomba niambie kitu kimoja. Kitu gani ambacho kilikufanya uanze kuufikiria Uislamu? Unajua umekuwa ukiishi kama Mkristo siku zote. Hata mwanamke ambaye umemuoa alikuwa Muislamu, then amekuwa Mkristo kama wewe. Kitu gani ilikuwa yani taa ikawaka ikafanya ukaanza kuufikiria Uislamu?
Kwa kweli mimi kwanza kwenye familia tuna ndugu Waislamu. Firstborn brazangu ni Muislamu, mimi second Mkristo. Japokuwa iko kila mtu na mzazi wake wa kiume. Kwa hiyo na marafiki zangu pia ni Waislamu ambao nakuwa ninajumuika nao pamoja. Sasa kwa kweli nijitahidi kuingia kwenye imani za Kiislamu kama vile kufunga, kuendelea kuwa na matendo mazuri, kuwa na ukweli. Kwa hiyo ikifika mwezi wa Ramadhani nafunga. Na nikijitahidi kutamka tamka yale maneno ya Kiislamu kidogo, nikiweza kuyapata kama hivi nilikuwa nasema inna Allahumma sabirina, kila mwenye kusubiri yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Basi najikuta kama kuna imani fulani ninaipata.
Lakini pia na hawa katika ndugu na marafiki walishawahi kunishawishi kuona kwa nini usibadilishe dini ukawa Muislamu? Waliniambia, nikawa nawaitikia kwa heshima, sikutaka kuikebei kwa sababu pia niko naifuatisha dini ya Kiislamu, matendo yake. Kwa hiyo watu tofauti tofauti wakawa wananiambia, sasa mbona watu wanazidi sana kuniambia mimi, kwa nini nasiwaambie watu wengine, kwa sababu gani na mantiki gani? Na kweli kuna muda nikawa nakwenda kutokana na jinsi na maisha yangu ninavyopeleka, na napeleka vitu vingine kwenye imani ya Kiislamu.
Ukisema unapeleka vitu vyako kwenye imani ya Kiislamu, hapo unamaanisha nini?
Niseme labda maisha kwa kwenye imani ya Kiislamu, ikifika mwezi wa Ramadhani nafunga, natoa sadaka, nafutulisha watu muda mwingine, umeona? Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo naweza nikavifanya hivyo katika njia moja kwenda nyingine.
Kitu kizuri. Unasema kulikuwa kuna ushawishi tayari wa baadhi ya ndugu ambao walikuwa wanakuita upande huu, wa marafiki nani umekuwa ukiona, na inaonyesha kwamba wewe mwenyewe pia ulikuwa unaupenda utamaduni kiasi kwamba ulikuwa unafunga hata wakati bado si Muislamu, kwenda msikitini, si ndio vitu kama hivyo, kanzu, vazi lako la kawaida kabisa, kitu kizuri. Sasa kutoka kupata hamasa kama hiyo kuja kufanya haya mabadiliko, huwa kuna hofu fulani, yani huwa kuna kitu fulani kinakuwa kinakurudisha nyuma, na usikute ungeweza kuwa Muislamu siku nyingi sana. Natamani kujua hofu yako ilikuwa ni nini, labda kwanza kabla, kama ilikuwepo kwanza, na kama ilikuwepo ni kitu gani ulikuwa unahofia hasa?
Mimi niseme hofu ilikuwepo, lakini kingine sikutaka kusilimu kwa asilimia ya kusema wamesema wao, mimi ndo nimesilimu kwa kuwa wao ndo walisema. Kwa hiyo ilibidi kwanza mimi mwenyewe nipime imani yangu. Na nilichunguza, ikachukua muda kidogo, nikasema nataka nikija kama kweli nikiamua kusilimu, naweza kuwa nisilimu kipindi ambacho moyo wangu umeamua. Na ndo mpaka hata hivi leo nimeamua mimi mwenyewe kwa idhini yangu mimi mwenyewe. Nisije nikasilimu kwa sababu ya mtu afu ikatokea jambo nikauacha tena ule Uislamu kwa sababu si fulani ndo kasababisha, sio mimi mwenyewe kwa idhini yangu. Kwa mimi mwenyewe kwa idhini yangu. Kwa hata itakapotokea challenge ya aina yoyote naweza nikaibeba na maisha yangu yale ambayo ya imani nilikopo nayo yakaendelea kama kawaida.
Kitu kizuri sana kaka. Kuna kitu kimoja tunasema kwamba ukitaka kujua Uislamu usome au uangalie Uislamu wenyewe, usiuangalie Waislamu, kwa sababu Waislamu wanaweza kuwa na mambo yao mengine, sawa? Watu wakanyosha vidole wakasema Waislamu hawa. Tabia gani au kitu gani kimoja ulikiona kwenye Uislamu ambacho kikakugusia na ukakipenda ukasema natamani kuwa kwenye lile kundi, pasina kuangalia Waislamu?
Pamoja nikisema kipo kitu fulani, lakini mimi nasema tangia nilipozaliwa naanza kujua na kuwa na akili timamu na kujielewa mpaka hapa sasa hivi nilivyo. Nadhani nikiangalia maandishi ya Qur'an jinsi yalivyo na anavyoongelewa mpaka hivi nilivyo, sija kuona akibadilika. Laiti mtu ukiona anataka aende katika njia yake mwenyewe, unaona kabisa huyu anapotea. Tena anamhukumu kiasi kikubwa sana katika mazingira ni ambayo ukiangalia mpaka utamuonea huruma, kwa sababu anataka kukiuka kitu fulani cha Qur'ani. Kwa hiyo na mimi mwenyewe pia nikasema inaonekana basi kitu kizito sana, kina maana yake kubwa sana hiki. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweka katika vitabu vya majuzuu wanaweka vitu vichafu afu wanadhurika. Kwa hiyo kile nacho kinaweza kilinifanya mimi kusema kumbe na mimi naweza nikakiheshimu maradufu ya hivi, kikanifikisha mbali zaidi na kikanipa imani kubwa zaidi kwa matendo madogo madogo kama hayo ambayo nimejaribu kuyaona na kuweza kuyashuhudia. Nacho ni kitu kikubwa ambacho kimeweza kunifanya mimi pia niweze kuingia katika mantiki ya jambo kama hilo. Japo kwa vingi, lakini nimekichukulia mfano kama hicho.
Sawa, sio mbaya, kitu kizuri. Katika moja ya vitu ambavyo vinabadili uelekeo kwenye maisha, mara nyingi kama tukifanya mabadiliko kwenye maisha yetu. Mtu mmoja alikuwa akiniambia kwamba pata pesa tujue tabia zako. Si ushasikia mara nyingi, eh? Lakini mtu mmoja akaja kunifungua akasema, hapana, wakati mwingine ukipata pesa unajua tabia za watu wanaokuzunguka. Yaani unaanza kuona watu, mbona hawakuwa karibu na mimi, lakini leo wanaanza kuwa karibu na mimi. So kumbe ukibadili kitu fulani kwenye maisha yako, huenda ukaanza kujifunza au ukatarajia mabadiliko fulani pia kwa watu wanaokuzunguka. Haya mabadiliko yako mapya kwenye career yako ya mpira, marafiki wanaokuzunguka, unadhani itabadilisha chochote au kuna kitu kipya chochote umeanza kukiona?
Na imani wengi naweza nikapata heshima kutoka kwao, kwa sababu pia asilimia ya watu wengi ni Waislamu ambao naoishi nao katika mazingira ya kimichezo. Nadhani hata kama Wakristo wapo, na imani nitakuwa katika njia ya kuheshimu, maana dini ya Kiislamu na imani kwamba haina kitu ya kusema ikaongea vibaya kwenye dini ya watu wengine. Nitaendelea kuiheshimu dini za wengine kama nilivyokuwa naiheshimu dini ya Kiislamu wakati nipo kwenye dini zingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nitakuwa naishi kwa amani, na sisemi kwamba eti nikibadilisha dini nikiwa Muislamu nataka niwe bilionea. Hapana, nataka niishi tu kwa amani, kwa upendo, kwa furaha na kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa roho yangu zote na kwa moyo wangu wote ambao nitakaoweza kuona kwamba nimefikia hapa. Majaliwa ya kupata riziki basi ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, basi ndio kitu ambacho kitu kikubwa zaidi.
Naam. Mashallah, umeongea kitu kizuri sana na nafikiri unafaa kuwa ukumbusho kwa watu wengi waelewe kwamba kuheshimu dini za watu wengine ni vizuri zaidi, kwa sababu unaambiwa ukitaka kumtukana mzazi wako mtukane mzazi wa mtu mwingine. Unamtukana mzazi wa mtu mwingine, yule mtu atakurudishia tusi kwa mzazi wako, ina maana wewe unakuwa umemtukana mzazi wako. Kwa hiyo ili dini yako iheshimike, isitukanwe na watu, usitukane dini za watu wengine. Umechagua jina la Ustadh Yunus. Yunus, kwa nini jina hili? Labda tunataka tumalizie hapa.
Mimi naweza nikasema nimechagua jina hilo kwa kulitamka hapa leo msikitini siku ya Ijumaa, kwa sababu pia kuna mtu aliniambia siku utakaosilimu, chukua jina hili, linaweza likawa ni mfano mzuri kwako na linaweza ikabeba mantiki kubwa kwako, kwa sababu ni jina lenye mfano mzuri kabisa.
Brother, mimi nakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akufungulie njia yako ya kujifunza Uislamu iwe nyepesi, na Uislamu ni dini nzuri. Leo umekuwa Muislamu, ina maana Waislamu wote brothers and sisters ni your brothers and sisters, ni kaka zako na dada zako na ni ndugu zako pia. Kwa hiyo karibu sana, kila la heri. Bila shaka tumezungumza na ndugu yetu Yunus kwa sasa, au Ustadh Yunus kama ambavyo mwenyewe anapenda. Kwa hiyo tuendelee kuwa karibu. Kwa wale mnaomfahamu, mjiandae kumpokea kwa namna hiyo. Sasa hivi ni Muislamu na mashallah, nimependa amekuja amevaa vizuri kabisa. Kwanza ukikutana naye wala usingejua, sawa. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, endelea kufuatilia Kishki TV. Kwa niaba ya wote ambao wanahusika kwenye timu hii, shukrani sana Mahadi nyuma ya kamera akiwa pamoja na Abdul Karim Abdul Rahman. Mimi ni Ezden Jumanne, mpaka wakati mwingine tena tunasema Kishki TV, nuru ya dini yako.